Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Kwa wadau wa Zanzibar, nikisema Fuoni sidhani kama watakuwa wapaelewi. Nipo Fuoni kisiwani Zanzibar, na kilichonileta huku, hii nyumba sikuwahi tu kuiposti, lakini mchakato wake sasa hivi ndio unaishia. Umeona bwana, mchakato wake ndo unaishia. Hatukuijenga sisi, lakini nilikuja huku nikaja kusurvey na tukafanya marekebisho, tukaanza marekebisho. Na marekebisho ambayo yamefanyika ni madogo madogo, kuvunja kuta, kuweka changing room ambapo ilikuwa hamna, kuweka choo kutanua kuwa kikubwa. Kwa mfano kama hapa, hii ni sitting room kwa namna, kwa ramani yake ambavyo ilivyo, na hii hapa ni sehemu ya dining. Kwa hiyo ametaka hapa pawe open, kwa hiyo sisi tumefuata maelekezo yake, na mwenyewe huyu haipo Bongo. Kwa hiyo tukavunja hii kuta hapa, na hiyo tumevunja ili hapa apate hiyo open kama ambayo yeye alivyoitaka, lakini dirisha lilikuwa liko juu na lenyewe tukalivunja. Alafu kwa huku ndani zaidi huku tulichokifanya, sasa hapa huwezi kunielewa, lakini mwanzo haikuwa hivi. Yaani picha ya mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Mwanzo haikuwa hivi kabisa. Hii kuta tumeijenga sisi. Umeona bwana, hichi kikuta tumekijenga huku tumevunja vunja kwa sababu chumba kilikuwa kidogo sana. Kulikuwa kuna vikuta kuta, hiki ndo kilikuwa choo chake. Kwa hiyo tumevunja vunja hapa, tukaja tukaotesha ukuta huu hapa. Kwa hili lote unaloliona limekuja kuwa chumba, yeye mlango wake kutokea uko kwa hapa. Alafu hapa hivi anaingia changing room, alafu kile kule kile ndio lichoo lile lote unaloliona. Kwa hiyo hapa unapopaona lote hili linakuwa chumba chake. Sababu mwanzo vitu vilikuwa vidogo vidogo. Umeona bwana, kwa hiyo sisi tumeibadilisha ramani kidogo kama ambavyo unavyotuelewa. Kwa hiyo changing room yake ni hii hapa. Kwa hiyo hapa ndo atajaza makabati yake ya nguo na hawezi kulala na nguo ndani. Yaani chumba cha kulala jamani, sasa hivi haulali na nguo. Makabati makabati, sijui mabegi begi ya nguo, yote anakuja anakaa hapa. Umeona hapo eh? Alafu hili linabaki kuwa chumba. Umeona hapo? Alafu sasa huku ndo choo sasa. Hili ndo linabaki kuwa choo. Na ndio maana naona mwanzo dirisha la chooni lilikuwa lile. Kwa sasa hivi litatanuka zaidi. Hapa palikuwa kuna dirisha la, kilikuwa ni chumba ambacho kwa sisi ndo tumekigawa. Tumepata choo na changing room ambayo ni hii hapa. Umeona bwana eh? Ambapo ukienda kule ni chumba. Kwa hiyo tumefanya marekebisho machache, tumeivunja vunja, tumeikatakata ili nyumba ipatikane kila kitu ndani na vipatikane vitu vya kueleweka, sio vile viduchu viduchu. Kwa hiyo hii kazi ni kazi ambayo sasa hivi tunafanya tunamalizia yani. Na ukuta ambao tunaumalizia ni huu hapa. Ndio sehemu ambayo imebaki ili tuangalie mambo mengine. Kama kuna kazi nyingine sawa, kama hakuna timu irudi tena Dar es Salaam. Lakini ni kazi ambayo ningeipost video yake ya before ila sikuwa on time kwa kipindi hiko. Ni kazi ambayo ina kama wiki hivi. Kama nakumbuka nilikuja Zanzibar kwa mara ya mwisho, nilikuja kuweka plumbing kule Bububu, ile nyumba ya Bububu ambayo tunaifanyia renovation, ndio ilikuwa inaambatana na pamoja na hii. Kwa hiyo kwa sasa hivi jamaa amepata bonge moja la chumba, amepata changing room, amepata na choo. Lakini ramani yake ndio hii hapa. Tukuhusika sisi kwenye kujenga, sisi tumekuja kufanya hayo ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo kwa wewe mdau ambaye uko Zanzibar utafanikiwa kuona hii content leo siku ya Jumatatu. Mimi nipo Zanzibar. Kwa hiyo ukihitaji kufanyia renovation nyumbani kwako, unahitaji kwenda kushauriwa chochote kile, piga simu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.